Milton Ninov, raia wa Brazil aliyekuwa kocha wa makipa ndani ya Simba Sport Club kabla ya kuchimbishwa Oktoba 26, amesema kuwa kwa sasa yupo tayari kusaini dili jipya ndani ya Yanga ikiwa watafika ama watafikia makubaliano mazuri. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia Facebook na Instagram ni Talent Online TV. Basi ambaye kocha huyo kwa sasa yupo huru baada ya mabosi wa timu hiyo kufikia uamuzi wa kuachana naye kutokana na kile wanachoeleza ama kinachoelezwa kuwa ni mwendo mbovu wa timu hiyo kwa msimu mpya wa 2021-2022. Katika mechi tano ambazo aliweza kunoa kipa namba 1 Aishi Manula, kipa wake huyo aliokota nyavuni mabao 4. Ilikuwa kwenye mchezo wa ngao ya jamii Simba Sport Club dhidi ya Yanga, Simba 1-3 dhidi Simba goli 1-3 kwa Jwaneng Galaxy, huku mechi tatu hakufungwa ilikuwa Biashara United 0-0. Dodoma Jiji aliweza Simba kuibuka bao 1-0 na Simba ile Jwaneng Galaxy kule kwa Botswana Simba alipoweza kushinda mabao 2-0. Sasa Ninov amesema kuwa hajafurahishwa kuona timu yake hiyo ya zamani kutolewa kwenye ligi ya mabingwa, huku kichapo cha mabao 3-1 dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana kikiwapotezea furaha ambayo walikuwa nayo. Anasema ikiwa unahitaji kuja ama inahitaji kujua kuhusu hali yangu kwa sasa ni mbaya sana, ni mbaya hasa baada ya kuona kwamba hatujafikia malengo, lakini kwa kuwa ameshapita na sasa sipo ndani ya Simba, ni jambo la kuangalia wakati ujao mambo yatakuwaje. Kwa mfano nikapata ofa hapa Tanzania labda kutoka Yanga ama timu nyingine, nitaweza kusaini, lakini kwa kuzingatia manufaa na ya makubaliano kwa pande zote mbili, kwani naipenda Tanzania, ni amani na upendo, alisema Brazil huyo. Bwana, mambo ndo kama hivyo alivyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification pia. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.